Katika kaunti ya wazazi wamehimizwa sasa kwamba wawalee wana wao chini ya misingi ya kidini wakati huu ambao likizo wanaingia likizoni ili waepuke utumizi na ulanguzi wa mihadarati. Haya ni kwa mujibu wa wazee na viongozi wa kidini katika kongamano la kitaifa la kanisa la SDA lililowaleta pamoja vijana zaidi ya 2500 katika mafunzo ya kimaadili. Aidha, wamewataka wazazi kuzingatia mienendo ya wana wao ili kuhakikisha kwamba hawajajihusisha na usherati.
Iliyopita, lakini wewe tembea.
Kama kanisa tuna mpango tunakuwa nao, tunakuwa na vijana wetu wamefundishwa, wanatembea vijiji hadi vijiji vingine, njia ambazo zimetengenezwa, wakienda wakiwahamasisha kuhusiana na masuala tofauti tofauti, jinsi ya kukaa kijamii, kiafya, na mambo ya kanisa. Wakati mwingine tuna engage na hao, tunakaa na hao, tunaelezea umuhimu wa kuweza kutotumia vitu ambavyo vitawadhuru.
Watoto watakuwa huru kuacha mihadarati ikiwa watafunzwa vizuri, watanunuliwa Biblia, vitabu vya Mungu, na hivyo wakiwa hata shuleni ambako mzazi hayupo, Mungu yupo naye.
Tumeita wazazi pamoja na watoto. Tunapokuwa na makambi, wazazi wanafunzwa jinsi ya kuweza kuwalea watoto wao ili tusiwaachie dunia iweze kuwalea. Na pia watoto nao wanafundishwa jinsi ya kuweza kuwatii wazazi wao ili wawaelekeze, ndipo wanaporudi shuleni wanafuata zile tabia ambao wamezitoa nyumbani. Kwa sababu
Tunapofunza watoto wetu, hata kama atakuwa amepotoka wakati mwingine, lakini atakumbuka ya kwamba chenye ambaye aliweza kufunzwa na wazazi ambaye ni kupitia kwa Biblia, basi atarudi tena na aweze kujumuika na wenzake, naye pia wapate kuendelea.
Na aliyekuwa naibu wa rais.